Kwa upande wa klabu za Ligi Kuu, kimsingi udhamini huu umewalenga nyinyi, kwani fungu kubwa litakwenda katika klabu. Lakini vile vile ni sehemu ya utawala bora, good governance. Fedha za udhamini mtakazopokea lazima muwasilishe hesabu za matumizi kabla hamjapata mgao unaofuata. Na kwa sababu tutawapa pamoja na guideline, kanuni, utakapokuwa umeenda nje ya kanuni, kama sio kukosa kabisa, tutapunguza kile kiwango cha zile hela ambazo hazikutumika kutokana na utaratibu ambao umeainishwa.
Kwa kweli tunapokuwa tunatangaza tunasema kwamba tumetoa kiwango hiki cha pesa cha zaidi ya bilioni 225.6, hiki ni kiwango ambacho tutakitoa TFF, lakini kuna kiwango kikubwa kabisa cha investment ambacho Azam itaweza kuingest katika shughuli yote hii katika kiwango cha miaka 10.
Na hii ni fursa nzuri kwa vilabu kuweza kuongeza reach yao, lakini pia kuweza kuwavutia wadhamini zaidi kuweza kujitokeza na kuwekeza katika hivi vilabu, ili katika msimu unaokuja tuweze kuwa na ushindani na tuweze kuwa na vilabu ambavyo vina nguvu kama ambavyo tumeshuhudia katika msimu ambao unakwenda kufikia katika hatua za ukingo.